Namshukuru meneja sana, nakushukuru sana sana Kusaga. Mungu akuongeze maisha mengi sana.
TANESCO tumeguswa pakubwa sana baada ya kupata habari kupitia Kusaga TV. Kwa kweli tumeguswa na tukio hili. Mkurugenzi mtendaji wa shirika Bwana Lazaro Twange, baada ya kupata taarifa hii ameguswa kwa namna pekee sana.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Mwananchi. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Sekei, kata Mwivaro, jijini Arusha. Ni mwendelezo wa taarifa ambayo tumeripoti jana kuhusiana na Emmanuel ambaye yeye kwa miaka 12 ni mgonjwa. Yeye maisha yake anaishi anatumia kiti mwendo ambacho ndio anakitumia kukaa. Lakini ugonjwa wake huu mara nyingi amekuwa akitumia dawa, na dawa hizi zimekuwa zikihitaji kuhifadhiwa kupitia friji, kwa maana kwamba lazima kuwepo na umeme. Taarifa ile tuliripoti na shirika la TANESCO liliona taarifa ile na kuifanyia kazi kwa haraka. Leo meneja wa TANESCO Engineer Kisika E. Kisika amefika hapa pamoja na timu yake kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho alikiomba Bwana Emmanuel. Aliomba aunganishiwe umeme kwa sababu tayari alishakwisha kufanya wiring katika nyumba yake, na ni kweli wakafanya hivyo. Lakini alivyofika hapa Engineer Kisika kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la TANESCO Tanzania Lazaro Twange amemwagiza kufika hapa, lakini amefanya cha zaidi. Licha kwamba wamelipa gharama ya umeme, lakini vile vile wamemlipia umeme wa 100,000 ambao watautumia hapa. Lakini vile vile wametoa vitu mbalimbali, wametoa jiko janja pamoja na vifaa vya umeme ambavyo vitatumia umeme kidogo kwa ajili ya kuhakikisha pia matumizi ya nishati bora. Lakini pamoja na hayo, Emmanuel ametoa shukrani zake akieleza kwamba katika hili anashukuru sana, huku vile vile akiwaasa Watanzania kuendelea kumwombea ingalau apone kwa haraka. Lakini zaidi TANESCO alichokifanya, wamesema leo watapika chakula cha jioni, ambapo Emmanuel pamoja na wafanyakazi wa TANESCO vile vile na injinia meneja wa TANESCO Arusha hapa wale chakula cha pamoja. Kwa hiyo kwa sasa hawa ni wataalamu kutoka TANESCO wameamua wao wenyewe kupika ili Emmanuel naye afurahie furaha hii.
Mimi naitwa Mhandisi Kisika Ikisika, ni meneja TANESCO mkoa wa Arusha. Binafsi sisi kama taasisi TANESCO tumeguswa pakubwa sana baada ya kupata habari kupitia Kusaga TV. Kwa kweli tumeguswa na tukio hili. Mkurugenzi mtendaji wa shirika Bwana Lazaro Twange, baada ya kupata taarifa hii ameguswa kwa namna pekee sana na akatuelekeza sisi kama mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunalishughulikia kwa haraka na mteja wetu anaunganishiwa umeme. Taarifa hii tumeipata jana jioni, na baada ya hapo tulipokea maelekezo papo hapo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji kama nilivyosema Bwana Lazaro Twange, na gharama zote Bwana Lazaro Twange ambaye ni mkurugenzi wa shirika ameamua kulipa yeye kwa niaba ya shirika, na mteja wetu amelipia hizo gharama, tayari ishalipiwa. Na leo kwa niaba ya shirika kupitia mkurugenzi tumekamilisha huduma hii ya umeme. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, umeme sasa unawaka na kila kitu kimeshakamilika, na tunamkabidhi remote. Hii remote ambayo tayari imetoka ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwekea umeme. Lakini sambamba na hilo, mkurugenzi mtendaji ametuelekeza tukupe jiko janja la umeme ambalo umelipokea kwa ajili ya kupikia, linatumia umeme kidogo, lakini na vifaa vingine, masufuria, tumekabidhi masufuria kwa ajili ya pia kutumia ambayo yanatumika kwenye ile jiko janja kwa ajili ya kupikia. Lakini pia tumekabidhi oven kwa ajili ya kupikia vitu mbalimbali kama mkurugenzi ambavyo ametuelekeza. Sambamba na hilo, mkurugenzi ameelekeza kwa sababu ndio wanaanza kutumia umeme, amekupatia umeme wa shilingi 100,000. Kwa hiyo ndio umeme wa unit za shilingi 100,000 ambazo utapewa kwa ajili ya kuweza kutumia katika nyumba yako. Binafsi una kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru mkurugenzi mtendaji Bwana Lazaro Twange ambaye ameelekeza mambo haya yote yatendeke kwa haraka.
Kwa hiyo uwepo wetu hapa tu ni uwakilishi, lakini mambo yote yamekamilishwa na hakuna chochote ambacho tutadaiwa kutoka TANESCO. Gharama zote zimeshalipwa na umeme kama unavyoona sasa unawaka. Tunakushukuru sana, lakini licha ya hayo tunakupa pole na kukuombea Mwenyezi Mungu aweze kukuponya, uweze kukamilika, afya yako irejee na urudi kwenye majukumu yako kama kawaida. Nchi ya Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan anajali sana watu wa mahitaji maalum, na hata uwepo wake hivi ni kwa sababu uwepo wetu hapa sisi ni sababu ya maelekezo mbalimbali tunayapokea, kuhakikisha tunapoona changamoto kama hizi tunazitatua kwa haraka. Kwa mimi ni kuombe endelea tu kuamini TANESCO, tunaangaza maisha yako. Na kwa bahati mbaya hizi taarifa hatukuzijua, kwa sababu sasa hivi tunaomba umeme kupitia mifumo na hatuwezi kujua taarifa zote na changamoto ambazo wanakutana nazo wateja. Lakini mara baada ya kupata tu nafikiri tumekamilisha, na sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sambamba na tunamshukuru mkurugenzi kwa kutoa maelekezo thabiti, na sasa tunaamini hili jukumu tumelikamilisha. Tunaomba sasa tuwasilishe salamu hizi kutoka kwa mkurugenzi. Tunakusii, tunaomba uweze kuzipokea kwa ajili ya kuendelea sasa kutumia vitu na ambavyo tumekabidhi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji. Sababu tumeleta vifaa vya kupikia na majiko pamoja na masufuria. Tumedhamiria kupitia wataalamu wetu wa TANESCO wanaohusika kitengo cha huduma kwa wateja, tutapika chakula cha pamoja pamoja na ndugu yetu na kuhakikisha chakula kinaiva na kumuonyesha jinsi ambavyo atakao anatumia majiko. Kwa hiyo chakula cha jioni leo kitatoka TANESCO katika mji huu. Tunashukuru sana, naamini utafurahi kula pamoja nasi katika mji wako. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru kwa uongozi mzima wa TANESCO. Namshukuru Mungu kwa pendo hili kuu kwa ajili ya kila aliyehusika ngazi zote. Nashukuru kwa wananchi wa Tanzania, kwa rais wetu. Kwa kweli ni furaha ya ajabu ambayo siwezi kuielezea zaidi. Kwa nafurahi sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kama kwenye kuzunguka ni shida, afu natumia sola ya kuchaji nje. Yeah, sasa na sasa hivi sihangaiki tena, ni kila kitu kinawaka chenyewe tu. Nawashukuru sana. Nashukuru sana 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 kwa Watanzania waliopokea jambo hili pia. Nawashukuru sana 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 kipekee. Mungu awatie nguvu. Nawashukuru sana. Namshukuru meneja sana.
Mungu akubariki.
Nakushukuru sana sana.
Asante sana. Mungu akubariki.
Kusaga, Mungu akuongeze maisha mengi sana. Nakushukuru sana. Nawashukuru wote wote waliohusika, kwa kila mtu kwa nyanja yake. Mungu awatie nguvu.
Amen.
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 Asanteni sana.